Mwenzake pale jirani anapanda vizuri, anapata mazao vizuri, lakini wewe hupati. Utafanya hivi au unauza shamba lako, lakini wateja wanakuja wakiangalia, wanakwambia tutarudi siku fulani, ndo wanakwenda kabisa. Utafanya hivi, nenda uchukue michanga ya pembe nne za ile shamba lako. Chukua mchanga wa pembe ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya nne, halafu uende ukachote na ule wa katikati, uchanganye huu mchanga. Chukua funiko moja tu ya Zaitun Nur, changanya vizuri na huu mchanga, changanya vizuri na huu mchanga, halafu urudishe pale ulipoupata kwenye ile pembe ya kwanza, ya pili, ya tatu na pale katikati. Baada ya kufanya haya, utarudi uzunguke kumwagilia mwagilia kwenye ile shamba lako na kile kifumbasi. Unatumia kile kifumbasi kwenye ile maji, yani unatumia yale yale maji uliyochanganya na Zaitun Nur kwa ajili ya kumwaga kwenye nyumba. Kama yamekwisha, unaweza ukatengeneza mengine. Sasa unatumia kumwaga mwaga mwaga kwenye shamba lako, hata kama shamba lako kuna watu ambao wanasema, hata kama kuna watu ambao wanakutaka kukudhulumu shamba lako, fanya hivi, wallahi utasaidika. Matumizi ni mengi, lakini kwa ajili